Anasimama mtu huyu mmoja. Tulifungia vyombo vya habari hapa vya mtandaoni na magazeti kwa miaka, tumewafungulia bila masharti. Hawamuelewi mama? Hapana. Wafanyakazi wa umma wa nchi hii walikaa miaka mingapi bila kupandishwa mshahara? Mama juzi amesema jambo lenu limo. Hawa hawamuelewi mama. Sasa anatokea mtu mmoja tu anasema huku mtaani watu hawakuelewi kabisa. Ngoja niwaambie, ni jimboni kwangu mimi na vitongoji ambavyo viko mbali na vijiji, kuna watoto wadogo kabisa walitakiwa kutembea kilomita 9 kwenda kupata masomo. Ndio one way 9 na kurudi 18, watoto wadogo wa chekechea. Mama juzi katika ile 1.3 trillion ameleta fedha, nimejenga shule zinaitwa shikizi, shule 20. Wale watoto walikuwa wanatembea kilomita 9, hawatembei 9, wanabaki pale wanasoma. Hawa hawamuelewi mama. Sasa anaachwaje mtu kichaa mmoja hivi anasema huku najua huku hawakuelewi. And maafisa habari tupo. I want to challenge you. Unapokuwa afisa habari wa serikali, maana yake wewe ni katibu mwenezi wa serikali. Wajibu wako ni kuwafanya wananchi waielewe serikali. Anaambiwa shule shikizi nchi nzima ziko 3,000. Alafu kuna mtu anasema mama huku chini hawakuelewi. Hapana. Yako mengi kabisa nikiyasema mengi sana. Wafanyabiashara leo, mimi najua tulikuwa na shida kubwa na mpakani hapa na Kenya. Kila siku mkuu wa mkoa hapa alikuwa nani? Shigela. Alikuwa na shida mpakani kule. Biashara imefunguka. Wale wafanyabiashara hawamuelewi mama.